Karibu tena katika chaneli yako pendwa, nikiwa ni chaneli mahususi kwa ajili ya tiba asili. Ni namna gani unaweza ukatumia matunda, mboga za majani na vitu vingine vya asili kwa ajili ya kujikinga na kujilinda we mwenyewe. Leo nimekuletea kitu ambacho kinahusiana na namna gani unaweza ukajikinga kutokana na fungus za miguuni, nikiwa namaanisha fungus ambazo zinakuwa zinakula kucha. Zifuatazo ni njia ambazo unaweza ukatumia kujikinga kuepuka hizo fungus. Ya kwanza ni kukata kucha, kuhakikisha kucha zako zinakuwa fupi na safi, pia ili kuepuka kutunza uchafu na kupelekea kuwa na fungus. Njia ya pili, unatakiwa uwe na viatu vya wazi, yani ambavyo vinakuwa vinakufiti. Viatu vya wazi namaanisha kuna kanda mbili na viatu vingine ambavyo vinakuwa ni vya wazi, vinaacha vidole vyako vinapata hewa. Hii itakusaidia kukinga au fangasi wa miguuni. Njia ya pili au ya tatu, njia ya pili, njia ya tatu, unatakiwa kutumia spray ama tuseme antifungi ama unga wa fungi kwa ajili ya kupulizia kwenye viatu vyako wakati unataka kuvaa, na kupulizia kama utakuwa unatumia soksi kupulizia pia. Njia ya nne jinsi ya kuepuka wa fangasi ni kutokwenda maeneo ambayo watu wanakanyaga wengi peku. Hii inaweza ikasababisha mtu alipitapo akiwa na tatizo hili na wewe ukapita ukakanyaga ukiwa peku maeneo kama ya bafuni hivi. Bafuni haitakiwi, unatakiwa uwe na viatu vya wazi ambavyo ni maalum kwa ajili ya kuogea. Njia nyingine ya tano ni hautakiwi kuchangia viatu na mtu mwingine. Yaani viatu vyako mwe mnavaa zaidi ya watu wawili, kwa sababu kila mtu ana matatizo yake, anaweza akakusababishia tatizo la fungus katika vidole vyako. Asante, tukutane katika kipindi kijacho.